Kumbuka mwaka 1963 tarehe 25 Mei mjini Addis Ababa, nchi 32 za Afrika ambazo zilikuwa huru wakati huo zilikutana na kuanzisha uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Wakati huo ulikuwa unaitwa Organization of the African Unity, OAU. Lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuanzisha mapambano ya ukombozi wa bara la Afrika. Na huo OAU ilibadilishwa mwaka 2002 kuwa Umoja wa Afrika. Sasa tangu ulivyoanzishwa mwaka 1963, kila mwaka nchi za Afrika zimekuwa zikiadhimisha siku hii muhimu kwa namna mbalimbali. Na sisi hapa Tanzania pia tumekuwa tukifanya maadhimisho hayo, ambapo wizara yetu ya mambo ya nje imekuwa ikishirikiana na mabalozi wa nchi za Afrika ambao wako hapa, na ndio maana tuko nao hapa leo. Lengo ni kuangalia mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi hicho na changamoto ambazo tumezikumbana nazo, lakini pia kuja na mikakati ya namna gani tutasonga mbele. Kwa hiyo mwaka huu tunaadhimisha miaka 61 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Na katika kuadhimisha mwaka huu tumepanga matukio kama matatu makubwa. Kwanza kutakuwa na siku ya Afrika, mbio za siku ya Afrika ambazo zitafanyika tarehe 18. Na mbio hizi kama nilivyokuwa nimegusia ni kwamba hizi ni mbio maalum, sio tu ni mbio, ni mbio kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ambayo yamepatikana. Na mbio zitakuwa kuna za kilomita 5 na kilomita 15. Tumechagua michezo kuadhimisha kwa sababu kwanza michezo inajumuisha, ni rahisi kuwajumuisha watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia michezo kama mnavyofahamu, michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia michezo ni diplomasia. Na ndio maana nikatolea mfano hapa kwamba watu wengi wanamfahamu Nkanu, wanamfahamu Babangida, wanamfahamu nani, lakini hawamfahamu balozi wa Nigeria, waweza wakawa wamfahamu. Hiyo ni kuweza kuona ni nguvu ya michezo ilivyo. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo na tumechagua mchezo wa riadha ni mahususi kwa sababu tunafahamu ni moja ya michezo mikubwa sana duniani, lakini pia riadha kila mtu anaweza kushiriki, yani sio sawa na ndondi. Tungechagua ndondi baadhi ya watu wasingeweza, tungechagua mpira wa miguu kuna watu wasingeweza, lakini riadha tuna uhakika wote mtashiriki, ingawa tuna uhakika pia kwamba sio wote watakuwa washindi. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini la pili pamoja na tukio la mbio tutakuwa pia na mabalozi wamejipanga watatoa misaada kwenye shule nne. Jumla tumepata shule nne za Dar es Salaam ambazo zitapewa msaada mbalimbali kwa ajili, na hizo shule ni maalum ambazo zina wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na pia tarehe 20 kutakuwa na mlo wa pamoja jioni ambao utafanyika kwenye hoteli ya Serena. Kwa hiyo kwa ujumla hiyo ndio maadhimisho ambayo tunakusudia. Kama unafahamu tumesema itaanzishwa tarehe 25. Mwaka huu hatutaweza kuiadhimisha kwa tarehe 25 hiyo kwa sababu tarehe 25 tuna shughuli, tukio jingine kubwa pia hapa nchini ambapo tutakuwa ni wenyeji wa Tanzania, tutakuwa ni mwenyeji wa maadhimisho ya miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Maadhimisho hayo yatafanyika hapa Dar es Salaam pia. Kwa hiyo tumeona tukaifanya ikaja ikatangulia kidogo hii nani tuifanye nani afu then, ingawa hata hiyo siku ya tarehe 25 tutaiadhimisha pia Africa Day, lakini nani tukio kubwa litakuwa zaidi ni kwenye yale maadhimisho ya miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Asante, asante.